Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa uzima na afya. Natumaini sisi sote ni wazima na tunaendelea vizuri. Somo letu la 13 linazungumzia ya kusema jinsi ya kuijenga nyumba yako kiasi kwamba hakuna mchepuko utapata nafasi. Hapo katika andiko tunasoma Mithali 24, Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi nyuma hapo kidogo katika Mithali, Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, au huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa tunajiuliza, mpumbavu ni mtu gani? Au upumbavu ni kitu gani? Upumbavu ni kufanya maamuzi kwa ajili ya vitu vipita au vitu vya muda, yaani vitu vipitavyo. Kwa maana nyingine, mtu anakuwa hafanyi maamuzi yake kwa kuangalia labda mwaka mmoja ujao, miaka 5 ijayo, miaka 50 ijayo, miaka 10 ijayo. Huyu mtu anakuwa anafanya maamuzi kwa ajili ya leo tu, kwa gharama ya miaka ijayo. Huyu anaitwa mtu mpumbavu. Na Ayubu alisema watoto wa wapumbavu wanakula majalalani. Hiyo maana yake ni nini? Ya kwamba hawa wazazi hawakuandaa mfumo wa maisha wa watoto wao, ambapo wale watoto wao watakapokuwa labda wao hawapo au imekuwaje, wale watoto watakuwa wana chakula, wana mavazi na malazi. Ukisoma kwenye Biblia, Zaburi inasema kuwa mtu mwema au baba mwema huwaachia wana wa wanawake nyumba na mali au urithi wa mali. Kwa hiyo mpumbavu ni mtu gani? Mpumbavu ni yule mtu ambaye anafanya maamuzi kwa ajili ya leo kwa gharama ya kutokujali kwamba kesho, kesho kutwa, miaka ijayo itakuwaje. Kwa maana nyingine, huyu mtu ni mbinafsi sana, ni mtu mbinafsi sana, ndio anaitwa mpumbavu. Anajifikiria yeye mwenyewe basi, hafikirii mtoto wake, hafikirii mjukuu, hafikirii chochote, anajifikiria yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona nyumba hujengwa kwa hekima. Wakati mwingine tunajiuliza hekima ni nini? Kwa tafasiri yangu mimi, hekima maana yake ni tendo sahihi au tendo lililovuviwa na Mungu au tendo la haki, ndio inaitwa hekima. Hekima ni vitendo. Hekima ni vitendo. Kitendo sahihi au kitendo kilichovuviwa au kitendo cha haki. Na hekima chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba sisi kama wanawake, sisi, mimi na wewe kama mke, kama binti, tunahitaji hekima ili kwamba tuweze kuzijenga nyumba zetu. Tunahitaji hekima ya Mungu. Tunahitaji kuwa na vitendo ambavyo vimevuviwa na Mungu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakushauri, anakufundisha, anakuelekeza, unafanya, unapata matokeo sahihi au matokeo ya baraka, matokeo yenye heri, matokeo ya kujenga. Haleluya. Lakini kama tukikosa hekima, tutabomoa nyumba zetu. Na unapobomoa nyumba yako wewe kama mke, hebu pata picha nyumba ambayo imebomolewa bomolewa. Umebomoa milango, umebomoa ukuta, umebomoa paa, alafu unaishi humo ndani. Inakuwaje? Majoka wanaweza kuingia, wezi wanaweza kuingia, wanyama wanaweza kuingia, maji yanaweza kuingia. Yaani ni sasa utaelezea sijui ni aje, yani kama lipagare, wanasema pagare. Kwa hiyo hapo napo na michepuko inapata nafasi, kwa sababu hakuna ulinzi, hakuna security, hakuna kitu kama kiko wazi tu, mtu yoyote au kitu chochote kinaweza kikajichukulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, tunahitaji hekima, tunahitaji kuwa na matendo sahihi, tunahitaji kuwa na matendo yaliyovuviwa na Mungu, tunahitaji kuwa na matendo ya haki katika jinsi ambavyo tunaishi kwenye uhusiano wa ndoa, kwa jinsi ambavyo tunaishi kama mama na watoto wetu. Tunahitaji hekima ili kwamba tuweze kuwa salama, ili kwamba nyumba zetu ziwe salama, ili kwamba wevi, wanyang'anyi na wote hao na mpaka michepuko wasiweze kupata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wanawake tunahitaji hekima. Wanawake tunahitaji matendo sahihi. Ndiyo maana katika Biblia nitaweka mistari baadaye kama ninavyofanya. Katika barua za Paulo mojawapo anasema, enyi wake muwe na matendo mema, ili waume zenu watakapoona ule mwenendo wako, yale matendo yako, sio maneno yako. Maana wanawake sisi kwa maneno ni mengi sana. Matendo yako mema waweze na wao kuguswa na kumgeukia Mungu na kuokolewa kwa sababu ya matendo yako mema, kwa sababu ya hekima yako, kwa sababu ya matendo yako yaliyovuviwa na Mungu, kwa sababu ya matendo yako ambayo ni matendo sahihi, matendo ya haki, ambayo kimsingi sisi kabla hujampa Yesu maisha yako, sio rahisi upate matendo ya haki. Mara nyingi binadamu tunajikuta kwamba unataka kufanya matendo ambayo ya kinyume na neno la Mungu kama hujamkabidhi Yesu maisha yako. Na hata wengine japo wamemkabidhi, lakini inakuwa shida kuwa na subira, kwa sababu sio kwamba utakapopata challenge tu kwenye mahusiano yako ya ndoa, hapo hapo Mungu atakwambia fanya hivi, afu utafanya hivi, itakuwa sawa.
Hapana, vitu vingine vinachukua muda, kwa hiyo inabidi usubiri, usubiri, unaomba, unamwamini Mungu, unaomba, unamwamini Mungu kwamba ataniongoza nifanye nini katika hili. Saa ingine anaweza kukwambia funga na kuomba, saa ingine anaweza kukwambia fanya hiki au fanya kile. Sababu Mungu wetu jamani ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Biblia inasema mkono wake si mfupi. Mungu wetu yupo kila mahali. Kwa wale ambao wameokoka yupo ndani yako, lakini pia yupo hapa pembeni. Mungu yupo kila mahali. Mungu amejaa dunia nzima, yupo kuzimu, yupo kila mahali, yupo. Huwezi ukasema hapa Mungu hayupo. Mungu yupo kila mahali. Lakini sasa ili aweze kufanya chochote au kutenda chochote, lazima mwanadamu ahusike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuijenga nyumba yako kiasi kwamba hakuna mchepuko utapata nafasi, ni lazima umuombe Mungu akupe hekima yake. Mungu akupe hekima uweze kuwa na matendo sahihi, uweze kuwa na matendo ya haki, uweze kuwa na matendo yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Ndipo hapo unakuwa unajenga nyumba. Kuna matendo ambayo sio haki, kuna matendo ambayo sio sahihi, kuna matendo ambayo yamevuviwa na mapepo. Na ukifanya hayo matendo unavunja nyumba, unavunja milango, toboa paa, unavunja ukuta, panya ndani, majoka ndani, mapaka ndani, takataka zote ndani, mvua maji ndani, wezi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na basi kama nilivyosema hapo nyuma, maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu tunashikilia kwa imani. Ni lazima ujenge imani, ni lazima uamini. Biblia inasema yeyote anayemjia Mungu lazima aamini yupo na huwapa thawabu. Thawabu ni nini? Kile unachomwomba Mungu kulingana na neno lake. Anasema omba neno lolote hilo nitalifanya. Omba neno, maana sio tu omba chochote. Ametufunga kwamba omba neno, kwa sababu kwenye neno la Mungu kuna kila kitu and extra ambacho binadamu anahitaji katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo ya kwamba muombe Mungu akupe hekima, hekima yake, hekima itakayokuequip wewe, itakayokuwezesha wewe uweze kuijenga nyumba yako. Vinginevyo tutaishia kuwa tunabomoa nyumba zetu na kila kitu kinakuwa na access na kuingia na kutoka kama kinavyotaka, na hapo ndipo adui anapata nafasi. Unaweza kufikiria kwamba wewe unahitaji kufanya kitu fulani au unahitaji kufanya mtendo fulani ili kwa ajili ya kuleta labda solution fulani kwenye chochote kinachoendelea kwenye ndoa yako au kwenye nyumba yako. Sasa kuna sauti mbili. Sauti moja inaweza ikawa inakwambia fanya hivi na hivi na hivi. Sauti nyingine inakwambia usifanye hivyo, fanya hivi, yani inakwambia kinyume. Sauti moja inakwambia tendo la haki, sauti nyingine inakwambia tendo lisilo la haki. Na wewe unaamua kufanya yale matendo ambayo yasiyo haki. Kitakachotokea ni nini? Kwa sababu Kitakachotokea kinatokana na chimbuko au chanzo cha wewe unaposikia sauti inakotoka, unaposikia ushauri, kama unatoka kwa adui shetani ambaye yeye ni mwizi, ni muuaji, ni mchinjaji, ni mharibifu, ni muongo. Tena Biblia inasema na baba wa huo uongo. Matokeo yake ni nini? Unafungulia wizi, unafungulia uchinja chinja, unafungulia uuaji, unafungulia manake kama hujengi nyumba yako unabomoa. Wizi unatokea, mtu anaweza akaingia akaja akachinja, anaweza akaingia akaja akawaharibu, anaweza akaingia akaja akaua, anaweza akaingia akaja akafanya chochote, kwa sababu hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima ya Mungu ndiyo inatuwezesha sisi kama wanawake kujenga nyumba zetu, kuwa ulinzi, kuwa salama na kuzuilia uchinjaji, uharibifu, wizi, kuibiwa, na ambayo ndo pamoja na michepuko. Haleluya, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unajenga nyumba yako kwa kumwomba Mungu akupe hekima yake. Liwe katika kichwa chako kwamba Mungu, ninahitaji unipe hekima, ninahitaji unipe hekima yako niweze kuijenga nyumba yangu ili niweze kuwa salama. Mwisho wa siku, kama nilivyosema hapo awali, ikitokea kwamba nyumba yako umeivunja, nyumba yako haina usalama, anayepoteza kwa sehemu kubwa ni mwanamke. Kwa sababu kwa mfano anayepoteza mwanamke, kwa mfano kama nilivyosema hapo nyuma kwamba mwanaume akitaka kuoa anaweza kaoa hata kesho, lakini sisi kama wanawake unapotaka kuolewa hau make decision, hauamui. Unaweza ukaamua tu labda kumpiki tu yoyote yule, na wao pia, lakini ni ngumu sana kwa mwanaume kufanya commitment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi kama wanawake, sisi kama mabinti, sisi kama mke, unahitaji hekima ya Mungu. Unahitaji hekima ya Mungu, kwa sababu baada ya mwanadamu kuanguka, baada ya Adam na Hawa kula tunda na kupoteza kile ambacho Mungu alikuwa amewapa, upumbavu nao uliingia, ujinga uliingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya ile dhambi ilivyoingia, kama mtu, kama mwanamke, kama mke, kama binti, hujakabidhi maisha yako kwa Mungu, hujakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu ayatawale, ayaongoze 100%, kwa kiasili tunakuwa na upumbavu, tunakuwa na ujinga. Lakini tunapompa Yesu maisha yetu, tunapokea hekima, na hiyo hekima unaomba. Kitu kimoja ambacho lazima tujue wakina mama, ahadi za Mungu hazitakudondokea kama mvua. Lazima uombe, lazima uombe. Mungu amesema kwa hekima nyumba hujengwa.
Kwa upumbavu nyumba ubomolewa. Basi Mungu, naomba niondolee upumbavu, ninaomba unipe hekima yako, ninaitaka hekima yako, na kuendelea kumkumbusha, kwa sababu hata wewe binafsi unaweza ukajiangalia mwenendo wako kama mke, jinsi unavyoendesha familia yako. Unaweza ukafikiri kwamba kila kitu kiko sawa, lakini kumbe mambo yalishaharibika kwa sababu ya kukosa hekima, ya kutokujua ufanye nini, au ya kwa kufanya upumbavu. Kwa hiyo ni tunamuomba Mungu. Mungu, ninaomba hekima. Baba, ninaomba hekima. Ninahitaji hekima yako ili niweze kuijenga nyumba yangu, ili niweze kuwa salama mimi na watoto wangu na watoto wa watoto wangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu michepuko inapoingia inakuja na mambo ya uchawi, inakuja na mambo ya kuloga, inakuja kuua, kuchinja na kuharibu, na saa ingine kukupora kila kitu na kukuacha unahangaika. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, tumuombe Mungu hekima. Tena uendelee kuomba Mungu, nakukumbusha nataka hekima. Mungu nakukumbusha, umesema nyumba inajengwa kwa hekima. Mimi nataka hekima, sitaki upumbavu. Nataka hekima, tena hekima ya kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwa Mungu, omba hekima. Saa nyingine unajua tunaweza ukawa unafikiri kwamba labda sijui, yani ili niweze kupata hekima, sijui yani nifanye sarakasi gani za kiroho. Ni imani. Unachotakiwa ni kuamini na kuendelea kumwomba Mungu na kuendelea kuamini. Sio kwamba utakapoanza kuomba ndio siku hiyo hiyo sasa utaanza kuona matendo ya haki yote. Haya ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza siku kwa siku, fanya hivi, fanya hivi, hili limekaa hivi, hili ni hivi, anakufundisha. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha, anatushauri, anatukumbusha, anatufariji, anatuongoza. Ndio anatutia hekima, anatutia busara, anatutia ufahamu, anatutia na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba wewe kama mke, kama mwanamke, kama binti, muombe Mungu akupe hekima na akuondolee upumbavu, ili tuweze kuzijenga nyumba zetu, ili tuweze kuzuia hasara, ili tuweze kuzuia kazi za shetani za kuchinja, kuua, kuharibu, kuiba na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe mtu wa Mungu. Tukumbushane ya kwamba jinsi ya kujenga nyumba zetu kiasi kwamba hakuna mchepuko utapata nafasi ni kwa wewe kama mke, wewe kama binti, wewe kama mwanamke kupewa hekima na Mungu. Na hekima ni matendo sahihi ama matendo yaliyovuviwa ama matendo ya haki ambayo Mungu anakuelekeza cha kufanya katika hali mbalimbali za ndoa yako na familia yako na maisha yako na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika Isaya 60, anasema utakuwa furaha ya vizazi vingi. Kwa wewe kupata hekima utakuwa furaha ya vizazi vingi. Kwa mwanamke kuwa na upumbavu atakuwa huzuni, masikitiko, hasara ya vizazi vingi. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu akusaidie. Amini, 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 amini.
Mungu anakwenda kukupa hekima ya kuijenga nyumba yako kwa ajili ya utukufu wa jina lake na kwa ajili ya faida yako na uzao wako. Jina la Bwana libarikiwe. Taendelea tena na masomo mengine.